Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Samson Fredrick, nimeokoka na mpenda Yesu. Ninatumika katika kanisa la Pentecoste Dar es Salaam Tegeta chini ya Askofu Dr. Fredrick Simon. Leo nina somo zuri ambalo natamani tushirikiane kwa pamoja, lakini kabla hatujaanza somo lenyewe ni kuombe usubscribe, ucomment na kushare kwa wengine ili watu wengine waweze kupata somo hili. Leo natamani tujifunze adui wako mkuu ni mdomo wako mwenyewe. Lakini kabla hatujaendelea, nikusihi uhakikishe unaangalia somo hili mpaka mwisho. Adui wako mkuu ni mdomo wako mwenyewe. Mara nyingi watu wengi wamejikuta wanaingia kwenye matatizo, wanaingia kwenye changamoto kwa sababu tu ya yale ambayo wamekuwa wakiyazungumza, na bila kujali kwamba wakati wanazungumza matokeo ya hayo wanayoyasema yatakuwa yapi. Na mara nyingi sana watu wengi sana wamejikuta wanatamani hata muda au siku zirudi nyuma, yale walioyaongea mabaya waweze kuyafuta ili wayafute yasiwepo, lakini kwa bahati mbaya inakuwa tena haiwezekani kwa sababu ya kuongea pasipo kufikiri. Watu wengi wanapokuwa wanajaribu kuongea pasipo kufikiri kwanza, maneno hayo huwa yanakuwa na madhara mabaya, yanakuwa ni sumu ambayo yanaweza yakajeruhi wengine na kuacha majeraha na makovu katika mioyo ya watu wengine. Na leo nimeona tujifunze somo hili kwamba adui wako mkuu ni mdomo wako mwenyewe. Unaweza ukajikuta unakuwa mzungumzaji sana na ukajikuta uko kwenye mazingira magumu, uko kwenye mazingira ya hatari, uko kwenye mazingira ambayo hauoni furaha, hauoni amani, lakini kumbe kilichokuponza ni mdomo wako mwenyewe. Na nimeona kuna madhara makubwa ya kuongea bila kutafakari, ya kuongea bila kufikiria. Kabla haujaongea chochote, pata muda wa kutafakari hayo unayotaka kuyaongea yatakuwa na madhara gani, madhara hasi au madhara chanya katika maisha yako. Katika kutafakari nimegundua mambo kama manne hivi. Jambo la kwanza, kutothibiti mdomo wako kutakuweka katika hatari. Yaani wewe ukiwa ni mtu ambaye hautaweza kudhibiti mdomo wako na kujua lipi la kuongea na lipi la kuacha, kutakufanya uingie kwenye hatari ambayo hata hukutakiwa kuingia. Kwa mfano, ukisoma Mithali 17:27, Mithali 17:27, Mithali 17, Mithali 17:27, Mithali 17 na mstari wa 27, Biblia inasema, azuiaye maneno yake ni mwenye maarifa na mwenye roho ya utulivu ana busara. Ukizuia mdomo wako utaonekana ni mtu mwenye maarifa, lakini tena ni mtu mwenye busara, kuliko kuwa mtu wa kuongea asubuhi, mchana, jioni, usiku, asubuhi, mchana, jioni, usiku, ukawa ni mtu wa kuongea, kuongea, kuongea bila kutafakari. Utaonekana ni mtu ambaye hauna busara. Utaonekana ni mtu ambaye hauna busara, lakini utaonekana ni mtu ambaye hauna maarifa. Jitahidi sana kutafakari kabla ya kuongea. Fikiria kabla ya kuongea. You have to think before you speak. Think what you are going to speak. Tafakari kwa kina, kwa sababu unapozungumza vitu ambavyo haujatafakari utaonekana hauna busara wala hauna maarifa. Lakini jambo la pili ambalo nimejaribu kulichunguza, nimegundua kwamba watu wengi mimba zao huporomoka kabla ya mtoto kuzaliwa kwa sababu ya kuongea sana. Watu wengi mimba zao zinaporomoka kabla ya mtoto kuzaliwa kwa sababu ya kuongea sana. Yaani yale maono ambayo unaweza ukawa nayo ukiwa ni mtu wa kuongea sana, unaweza ukajikuta maono yako hayafiki mwisho kwa sababu ni mtu wa kuongea mno. Unaweza ukawa na mipango mizuri, ukawa na mambo mazuri, lakini kwa sababu ya ile kuongea sana, kitu hakijatokea, lakini tayari kishawekwa kwenye magazeti yote. Yamkini Mungu anataka kukufanyia kamuujiza fulani, labda mchumba anataka kukuposa, ni mkaka tu amekuomba namba, tayari umeshaenda kwenye WhatsApp umeweka mikono unashukuru. Sikujua kama Bwana angefanya jamani, sikujua kama Bwana anaweza akajibu kwa wakati. Yaani unatamani mpaka watu wakuulize ni nini, ni nini. Unatamani kuachia mambo yako kwenye mitandao ya kijamii, kuweka, itakufanya uwe mtu wa machozi.
Watu wengi mimba zao huporomoka kabla ya mtoto kuzaliwa kwa sababu ya kuongea sana. Jitahidi sana kuangalia mambo ya kuongea na mambo ambayo unatakiwa usiongee. Mwanzo 37 na mstari wa 5. Mwanzo 37 na mstari wa 5. Biblia inasema Mwanzo 37 na mstari wa 5. Ili andiko nafikiri tumeshalisoma sana. Mwanzo 35 na mstari wa Mwanzo 37 na mstari wa 5. Biblia inasema Yusufu akaota ndoto, akawapa ndugu zake habari, nao wakazidi kumchukia. Ndio hawa waliotaka kumuua Yusufu, lakini akaja mtu mwenye busara akasema tusimuue, ni afadhali tumuuze. Wakamuuza. Lakini watu wengi wamejikuta wanakufa, watu wengi wanajikuta hawatimizi malengo kwa sababu ya kuongea sana, kuongea sana. Lakini pia tukisoma Mwanzo 37 na mstari wa 18. Ni Mwanzo 37 na mstari wa 18 na wa 19. Biblia inasema wakamuona toka mbali, na kabla hajawakaribia wakafanya shauri juu yake ili wamuue. Unaona, wanataka kumuua nani? Wanataka kumuua Yusufu. Wakasemezana wao kwa wao, tazama yule bwana wa ndoto anakuja. Unajua, ukiwa ni mtu wa kuongea sana, mimba yako ambayo unayo au maono yako ambayo unayo au malengo yako ambayo unayo hayatafika popote kwa sababu yataharibiwa. Lakini jambo la tatu, hautahukumiwa kwa kile unachosikia bali kwa kile unachokisema. Hautahukumiwa kwa kile unachosikia lakini kwa kile unachokisema. Tunaweza tukaangalia hapa Mathayo 12:37. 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 Biblia inasema kwa kuwa kwa maneno yako utahesabiwa haki na kwa maneno yako utahukumiwa. Kwa kuwa kwa maneno yako utahesabiwa haki na kwa maneno yako utahukumiwa. Yaani ukiwa ni mtu wa kuongea bila kufikiri, bila kuchuja, ukawa ni mtu wa kuongea kuongea kuongea, kwa hayo hayo maneno unayoongea ndipo utakapohukumiwa pia. Lakini Mithali 12:18, Mithali 12:18, Mithali 12:18, Biblia inasema kuna anenaye bila kufikiri kama kuchoma kwa upanga, bali ulimi wa mwenye haki ni afya. Kuna anenaye bila kufikiri kama kuchoma kwa upanga. Yaani ukinena bila kutafakari, bila kufikiri, ni sawa sana kuchukua upanga na kumpiga mtu kwenye mwili. Yaani ukiongea bila kutafakari ni sawa sana kuchukua upanga na kumpiga mtu kwenye mwili. Kuna anenaye bila kufikiri kama kuchoma kwa upanga, bali ulimi wa mwenye haki ni afya. Ulimi wa mwenye haki ni afya. Haleluya. Usiongee kitu usichokuwa na uhakika. Hakikisha chochote unachokiongea umekitafakari kwanza, kwa sababu usipokuwa na busara utajikuta unaumiza watu, unaumiza mioyo ya watu, unawafanya watu waishi katika hali ya maumivu makubwa kwa sababu ya vitu unavyoviongea ambavyo havina uhakika. Mithali 13 na mstari wa 3. Biblia inasema yeye alindaye kinywa chake hulinda nafsi yake, bali afunuaye midomo yake atapata uharibifu. Unaona, wewe unayejizuia kuongea, wewe unayelinda kinywa chako, unajilinda pia na nafsi yako, unakuwa na amani. Lakini ukiwa unapenda kuongea ongea sana kupita maelezo bila kutafakari, utajikuta unajiumiza nafsi yako mwenyewe. Lakini pia jambo la nne ambalo nimeliona hapa, fahamu wakati sahihi wa kuongea. Fahamu wakati sahihi wa kuongea. Kama unapenda kuongea, jua wakati sahihi wa kuongea. Sio kila wakati unatakiwa uongee, unatakiwa ujue wakati sahihi wa kuongea. Tunasoma Mhubiri 3 na mstari wa 7. Mhubiri 3 na mstari wa 7.
Wakati wa kurarua na wakati wa kushona, wakati wa kunyamaza na wakati wa kunena. Kwa hiyo kuna wakati wa kuzungumza na wakati wa kunena. Jua ni wakati gani sahihi kwako kuzungumza. Usipojua wakati sahihi kwako wa kuzungumza na ukawa unapenda kuzungumza tu lolote linalokujia bila kutafakari, huo mdomo wako utageuka ndio utakuwa adui yako mkubwa. Uliyesikia maneno haya, Mungu akubariki sana. Jifunze sana kunyamaza. Jifunze sana hata unapotaka kuongea, jaribu kutafakari kabla hujaongea. Jaribu kutafakari kabla haujaongea chochote. Na ili uweze kuwa na amani mwenyewe, lakini pia usijeruhi wenzako. Na Mungu atakubariki sana. Ni mimi mwalimu wako Samson Fredrick kutokea hapa kanisa la PCCT Dar es Salaam chini ya Askofu Dr. Fredrick Simon. Nikuombe uangalie mpaka mwisho, usisahau kushare, kusubscribe na kucomment ili watu waweze kupata mafundisho haya kwa wingi. Mungu akubariki sana. Amen.